Na shabiki wa Young Africans ambaye alikuwa hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans kuchukua tiketi na kupata ile hamasa ambayo Jimmy Kindoki aliandaa kwa muda mrefu na hatimaye amepata tiketi. Hebu tuione tiketi yako blaza, kabla ya yote.
Tiketi yangu ninayo hii hapa dadangu.
Tiketi yako unayo na ni mzunguko Al Hilal Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari umekabidhiwa tiketi na Jimmy Kindoki.
Tayari tiketi ninayo.
Umejisikiaje kukuta kijana mwenzenu, mwana Yanga mwenzenu anafanya jambo kama hili, lakini kutokana na nguvu nyingine za mashabiki wa Young Africans ambao hawatofanikiwa kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kabisa mimi ni tumshukuru Jim Kindoki kwa sababu amefanya kitu cha mtakao tujifunze sisi kama vijana wenzake. Amehamasisha watu na leo hii jambo lake linaendelea kutimia. Amesema baada ya hapa atatoka tena matawi mengine kwa ajili ya kutoa support ili kusudi kwa mtu ambaye hana kabisa, kwa sababu sisi wananchi tunabebana. Mtu ambaye hana atapata tiketi na ataingia uwanjani.
Mmetakiwa kufika uwanjani, sio kukaa wala kuzomea. Mmetakiwa kufika na kushangilia. Mmejiandaa kisawasawa?
Sisi tumejiandaa kwa sababu sisi siku hiyo sisi ni wachezaji wa 12. Sisi jukumu letu ni kuamsha majukwaa. Sisi hatuendi kuangalia mechi, tunaenda kushangilia ili kusudi Mwarabu tumfunge. Ndio jukumu ambalo tutakuwa nayo siku ya Jumamosi.
Hamasa zimeanza mapema sana. Unaamini uwanja utajaa watu 60,000?
Uwanja utajaa. Sisi huwa tunavunja rekodi. Uwanja utajaa. Mida ya saa 4 uwanja ushajaa.
Uwanja umetapika.
Mapema tunaenda. Kwa mfano mimi ninapotoka kwenye tawi langu, mimi natoka Mabibo VIP. Na imani kwamba amshamshi iliyoko hata saa hizi kule ni amsha ya kufa mtu.
Watu wa Mabibo VIP vipi huko ukiwaangalia hamasa zao, lakini pia ile morali ya kufika uwanjani?
Yaani tayari tushalipia hata gari, hata kama ingekuwa mechi ni leo hii tungekuwa tayari sasa tuko uwanjani. Sisi tumejiandaa, jukumu letu ni kwenda kuishangilia Yanga tutoke na ubingwa siku na ushindi siku hiyo.
Pengine tutarajia mchezo wa aina gani siku hiyo?
Mchezo ni mgumu kwa sababu Waarabu kusema kweli hawazoeleki, lakini sisi kwa sababu kwa saizi kwa Yanga hii hawatoki. Na imani huu ni mchezo kama wenyewe rekodi unazo. Tuna mechi nyingi hatujapoteza. Ni kwa nini tupoteze tena tuko nyumbani? Sisi tunaenda kupiga kipigo cha mbwa koko.
Kipigo cha mboko. Shukrani sana.
Asante dadangu.